Pole. Usikuje na hasira ndugu yangu. Usikuje na hasira.
Mi sina hasira na kuanga hivyo, niambie.
Aya, sasa my question is, are you a trader?
Eh, eh.
What platform are you using to trade, or what do you trade? What do you advertise to people?
Haya, acha nikujibu na swali. Mtu unadinya wa mama, unaniuliza aje mambo ya trading? Itatusaidia aje na kudinya wa mama? Unataka kujua mbona kama si umaintain kudinya wa mama?
You are too personal. I don't know. Bro, kama mama yako hajafikiwa tulia. Kama mama yako hajafikiwa tulia. Wachana sio za mama hapa.
Sasa dinya au vienyeji unadinyanga.
Bro, niko na watu 11,000 watching you please.
Trading haitakusaidia. You understand?
Bro, guys, you see, this is the problem of not going to school. Niko na watu 11,000. He should explain himself.
Omondi, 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 clearly, you see
Auze sera zake. Eh? Ah.
Ni gani kudinya wa mama?
these 11,000 people are potential.
Hmm?
Unaona the 11,000 people are potential clients wa trading.
Ah, umejua Kenya Prince, he should be selling his idea.
Ndio nakwambia sometimes when you can sahi clearly unaona why?
Unafaa uuze idea. Huh? Lakini why is he out of topic? Why is he out of topic?
Unaona why? Sasa nakwambia when you run a scam site, you don't have grounds to stand and defend yourself because it's a scam site.
Ah.
You are a scammer, like you cannot defend yourself.
KP, we ni matako sana.
The only thing you know how to make money is scamming.
KP, acha kuongea. Unakuanga kama kamama. KP nasema we ni fala, fanya kitu yoyote lakini usiwahi taja jina langu mahali popote, sawa? Tuko pamoja. Mimi si rika yako bwana. Si reason kama wewe. Mtu unapenda unapenda kubonga kitu elewi.
We are not guys, Omondi. Mimi siko hapa kutusiana ama kuclout chase. I'm here to clarify about
Buda, kama ni vita ukuje, mi usiwahi niambie, usiwahi ni address. Usiwahi ni address in any of your videos. Hiyo ni upuzi. Fanya mambo yako lakini usiwahi nitaja.
Okay, sasa mbona okay, hasira ni ya nini? Hasira ni ya nini?
Exactly hasira ni ya nini? Calm down and tell us how legit is trading you do.
Juu nimekuja kwa live ya mtu
Yes.
Explain.
anadinya wa mama na mtu ana akili.
Ah, wa mama gani? Mimi sijadinya mama yako bro. Tulia.
Unadinyanga wa mama bro, hatuta reason pamoja.
Justify your legitness.
I have no problem.
Unaleta akili ya kudinya wa mama kwa trading.
Hata wewe unadinya mademu.
Wewe ndio udinya wa mama bana, uko na upuzi sana.
Wewe siku unadinya mademu. It is not about kudinyana bro.
E, kwani
Kama sijadinya mama yako tulia. So why are you upset when you are given a platform to express?
utamdinya aje na hiyo akili yako? Kwani unadhani hana akili kama wewe vienyeji unadinyanga?
Unaona venye Kenya Prince amejieleza. Kenya Prince amejieleza vizuri. Mbona usijieleze?
Huyu ni fala sasa, unaniambia aje kunimuhusu? Amejieleza nini? Unataka ni reason na yeye?
Wa
Sita reason na hiyo fala. Mwambie asiwahi nitaja, na ndo nimekuja kumwambia asiwahi nitaja kwa video zake. Mimi si rika yake.
Lala, escape the matrix guys, escape the matrix.
Yeah, msiwahi niongea, nisiwahi sikia upuzi ya mtu kunitaja taja.
Sasa niko na swali, what do you do?
Fanya mambo yenu lakini don't ever mention me.
See, you show us you are a trader. Come on, encourage us to trade.
Unadinya wa mama.
Sema mama gani Magito?
Sijakwambia tuonyeshe ukiwadinya.
Bana guys, lakini what type of mediocrity is this one?
Wache upuzi wewe. We dinya wa mama.
Bro, haya sawa. Mimi na dinya mama. Sasa okay, wengine wadinya mama waelezee.
Eh, endelea kuwadinya. Mbona unakuja mambo ya trading?
Haya, bro, it is not about me.
Dinya wa mama wewe bana, acha upuzi.
Come on. Come on boy. Come on boy. It is not about me.
I come on, tutarizo naje na mtu unadinya wa mama.
Come on, it is not about me.
Hebu elezea, elezea kwanza, mbona unadinyaga wa mama?
It's about the people who are watching. What type of primitivity could be this one?
Elezea, elezea, mbona unadinyanga wa mama na we ni mwanaume, unaweza ingia kutrade tag option binary utengeneze pesa.
What type of primitivity could be this one? International.
Acha kufanya hivi bro.
Eh.
I gonna mentor you, sawa?
Kenya Prince. Kenya Prince. Si umeona kitu nilikuwa nasema imewaka?
Sikia, nitakumenta, acha kudinya wa mama ujue kutrade, acha
Hii kitu
Si mimi
upuzi.
imewaka maze.
unajua sahi Omondi sahi nimekuwa mzee sana. Siwezi reason na matusi. If it's reasoning ni sawa.
Mzee mzee ako 23 years ama anasemanga ako na miaka ngapi?
Lakini matusi sasa mimi siwezi anza kutusiana bro. Mimi nimezeeka.
Mbona unanitaja taja basi?
Sawa?
Kama umezeka si wachane na mimi.
Mimi sikutaji, nasema tu site yenyewe.
Achana ku
Omondi FM, you know what we do?
Nasema tu,
sasa kusema nini?
Tuangushe, si ndio? Tuangushe mtu zaidi.
mimi nasema tu. Mimi nasema tu hizi site mna market
Usiwaona niki saiti gani?
Omondi FM, tuangushe. Umejua huyu hatujui.
Ushaona nikikwambia una kilo trade?
Hawa mama watakuja wa kuangushe saa hii.
Ushaona nikikuaddress?
au
Iende.
Wewe acha upuzi bana.
Omondi FM, iende ama ibaki. Umejua amekuja na kiburi ajui sisi tunagawa kiburi.
Omondi, acha upuzi, hiyo kichwa yako mimi usiniletee hapa.
Iende ama ikae. Umejua I'm talking to people bro.
Enda udinye wa mama, uko na ufala sana.
Bro, I can make you not to go live on TikTok. Me. Naweza fanya hutaenda hii live TikTok. Usinione hivi.
Uko sasa, achana na mimi, fanya maisha yako.
Nikifanya tu sha. Naweza fanya hutawahi enda live TikTok. Mimi utaniona hapa.
Mimi usiwahi dhani
Naweza fanya hautawahi enda live TikTok pale popote.
Ufanye nini? Sasa unanitishia nini wewe bana?
Sawa, haya, dare me. Dare me.
Kuna upuzi sana.
Dare me niingie tu hivi nitumane tu, nitume tu goons for hire saa hii. Jaribu. Jaribu uone kitu tutafanya hapo saa hii. Nikisema tu ya, you are done.
Wewe ni fala, uko na upuzi sana.
Haya, what nikuonyesha example guys, tulie tulie. Tulie tulie. Wacha nikuonyesha example utaenda live because of me. Tulie tulie. Haraka haraka. Wacha sasa niwatume.
Je, wewe ni fala, acha niachane na wewe.
Ngoja kidogo. Ngoja, usitoroke. Si wewe ni mwanaume. Mbwa, huyu anijui. Wewe, hautaenda live TikTok nikiwa hapa. Go calm down bro. Kama the baddest ana reason, wewe ni nani?
Lakini si umeona, you see why? A scammer, bro, when you are a scammer, you don't have grounds to defend yourself. You cannot explain nothing.
Bas, very good.
You can't. So mimi siko hapa kupigana vita ati oh, sijui ni matako. Ah ah.
Na mbona kuna hasira na wewe?
I'm here to clarify that. Bro, one of the founders of trading kwa hii country, hata mimi nimeona bro, I've seen watu wanaoshwa mchana, yani mtoto anaamka anaingia AI, AI make me a site inaunda. Deposit kuja to trade. Like watu wanaoshwa live. Watu wanaoshwa live bro. Ila ni scam. Mahali imefika saa hii hata mimi. Omondi, me I can join hands to be one of the people wana campaign for people to trade on licensed brokers. Umeelewa? Juu hawa watu wote these people mnakuwaje na site 2,000 bro? Yaani Omondi akiamka asubuhi asikie tu na 2K watching.
Wako na site mingi.
Akisikia tu niko na 2K watching ni live.
Umejua?
Hey guys, I have sijui whatoption.com. These are scams. Guys, these are me have been in trading for 6 years. I'm the biggest trader in. These people are bankrupt. If leave alone that funded lifestyle you talk about. This money buying cars ni pesa yenu yenye mmenyang'anywa ndio inatumika kununua magari. Mtu akiingia live wiki mbili, kila siku akote 100,000 100 100, wiki mbili ako na 2 million.
Correct.
2 million anawekelea deposit ya Mercedes.
Ni pesa mingi sana.
Mkiona Mercedes mnaanza kusema hey, enyewe inafanya.
Ni pesa mingi sana.
Hakuna mtu ana trade live na site ati anakutumia capital to trade. Anakutumia capital akijua anakuwekea withdraw kutoka nyuma. Bro, these people are scamming you. Trading is not easy. A comedian cannot become a trader in a week. Mwendo wazimu alikuwa chupa juzi.
Correct.
Mwendo wazimu alikuwa anavaa mitumba shuka juzi. Ata hii ni trade. Wapi? Where? Eh? Tizian last week TikTok alikuwa anacheza match. This week ni trader. Wapi bro? If becoming rich could be that easy, everybody could be rich. Chala mtu alikuwa na shoot memes ati sasa ni trader. Wapi? Wapi you? You angalia Culture Productions. That guy cannot even afford rent in his house. He's telling you he's a trader. Sijui kuna mwingine hiyo Kedong. Ni Kadong ana anaitwaje? You guys are funny. How do you even fund on a Mnakuwa na ujinga mingi sana nyinyi guys.
So that is why nashindwa mtu ameanza juzi hapa ameanza kutrade ati ako na Mercedes.
Bro, you see legit trading. Legit trading will not make you quick money as you think. It is a process.
Correct.
Learning alone you might take even 3 years, bro. Mtu last week ni comedian, leo ako na site ati guys kuja to trade. Ati nani ame withdraw. Hiyo system yote ni ujinga manipulated. Wanapandisha mtu, wanakuambia tuma namba yako nikuwekee M-Pesa. Ukituma namba, hiyo namba wanaingia kwa system wanacheka, anaitwaje? Raymond Omosa. Raymond Omosa manipulate win rate 99% ama 100%. Wacha trade live muone.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Hiyo ndio kitu nilifanyiwa jana.
Akitrade live mnaona tu yeye anawin, anawin, anawin. Anaambiwa withdraw. Of course system, we have the system in the hand. Mtu ana withdraw do inatoka immediately. Si mnaona amereceive, hey, trading iko na do, trading iko na do.
Bas, jana.
Mnaingia hapo nyinyi wajinga wote mnaanza kutrade.
Yesterday Prince, jana tuliko host Trader 020.
Useless.
You see what you are explaining exactly is what happened. Alikuja namba yake, namba yangu alichukua namba yangu, akaiprogram kwa system. Nika win five times, akaitoa kwa system, akaniambia ni trade. Wakachukua pesa yote yenye alikuwa amenitumia. Alafu nikamuuliza aje?
That is exactly what happens. Your system iko inaundwa in such a way that hata new traders wameweka first time traders win rate 70%. Kama uko na stake ya tuseme kuanzia $300 to $1000, win rate yako inashukishwa.
Small traders wenye wako na capital sema ya 500 shillings to 1000, win rate iko juu. Juu hawa hawezi umiza system. So mtu amedeposit 10K, kulose yake hata the first trade anaweza lose. Mtu wa thao lazima achochwe chochwe. Anaweza win hata trades nne tano, nione hey, kumbe kitu inafanya. Anaenda hata anachukua loan, anakuja anafund. Akifund loan wanamfagia. There is no single time, guys. Hakuna mahali do inatoka. Hiyo system inaundwanga inawekwa ndani kama 10,000. Ikiwekwa 10,000, hiyo 10,000 ndio mta withdraw. Wana juu pesa mingi unaweza shinda. Tuseme umeweka 500. Profit mingi unaweza unda ni 10 bob. So 10 bob wakiweka 10,000 hata mkoa watu wangapi? Na kuna wengine wana lose, hakuna venye mtashindwa ku withdraw. So si mtajaa mweke deposits ifike kama 200,000 hapo ndani kwa system. So wanaamua tushokota 200,000 total deposits. Pesa tuna pay back kwa clients ni 15K. Wanafungia 185,000. So hiyo 15K ndio inazunguka tu. Huyo akiwin hii side, kuna mtu ame lose. Huyo mwingine akilose, kuna mwenye amewin. So wewe unakuwa tu ni psychology. It's a game of playing with the psychology.
Yesterday they did. You see, yesterday I wanted to prove to people that this is what is happening. Exact thing you're explaining ilifanywa jana hapa kwa hii live.
Me, I wasn't there, but I know the system works. Bro, I know every loophole of scamming.
Exact thing you are explaining is what happened.
Guys, I've been in the game longer than anyone else you can see. So I can tell you when they are scamming you and when it's legit. Like mimi si mtu mimi sina wivu na msee kuunda do. Juu bado unajua mtawaskamiwa hata tukihubiria leo bado mtaoshwa tu kesho.
Bado wataoshwa.
But those sites are pure scams. Scams.
Hii. Because I don't understand. Umejua wakichukua namba yako wanaiprogram kuwin.
Niambie, nataka kama wacha niwaambie kitu ya mwisho, Mondi.
So you will always be winning.
If you want to know those are scams, show me one trader. Show me one trader apart from the owner of their site who is doing well, ama mwenye amenunua gari. One person. Bring one apart from the owner of their site mwenye ameomoka.
Hakuna.
Lazima tu. Alafu wacha nikuulize, kama hiyo site inaunda pesa haraka hivyo, kama hiyo pesa tu akiingia live hivi, nimeunda guys, nimeunda, nimeunda, mbona anawahubiria?
Huyu mlisia hiyo hata jana nilimuuliza, jana nilimuona kuna $7,000 account balance.
Mbona anawahubiria?
Nikakwambia ati hiyo ni pesa ametengeneza one day. Nikamwambia, bro, kwani you are richer than Elon Musk if you can make $7,000 per day?
Sikia nikwambie Mondi, you are making $7,000 a day. Why are you telling people about it? Go and make it alone. Mbona uko live kila siku 5 hours unafund watu wajae kwa live? The game is rigged. Kuja kwa live yangu nitawekea capital. Ukiwekewa capital, bas watu watajaa wakiwekewa capital. Watu kama 10 wakiwekewa capital, si clients washajaa. Sasa tuende to trade. Eh? The game is rigged.
No. See, yes, really, I've been asking these people. Alafu sasa TikTokers wote wameanza kutrade.
Eh, sasa sahii kila mtu anaifanya. Hata mshaharibu test yake. Guys, nyie pia nyi kweni sharp boys. Kama nataka kuosha watu, kila mtu hawezi osha with the same method. Change njia ya kuosha.
Correct.
Sasa kila mtu unaunda site.
Sasa hii site unapata kila ila mtu live yake na trade. Unashinda hao wana trade nini?
Una trade nini bro? Wewe si ujiulize tu swali rahisi. Hii pesa mna win inatoka wapi? Ati pesa watu 10,000 wako kwa live na wote wanaunda profits, ati wana withdraw. Inatoka wapi? Inatoka wapi?
Umejua most of the time yesterday I said I want to host Tizian. Today, guys, we are hosting Tizian. Tizian to trade live. Uone venye kitu Kenya Prince amesema inaenda exact way. But yeye account ako nayo ni program. He will always be winning. Wewe ukiweka inaenda.
Bro, I can give everyone on this live stream a site. If you guys want to have sites and market them on live, DM me. I will give you sites in every 5 minutes. I can produce nine sites. Every 5 minutes, I can give you sites. Ziko tu already. Pia nyi mka market muomoke, but this site thing, you guys, man, it's gonna kill you. Tafuteni kitu ya maana. Kama unataka kutrade and learn to trading legit pole pole, itakuja kulipa hata 2040. Afadhali hata ukuwe marketer kama mimi wa legit broker. Itakulipa pole pole but pesa itajaa. But hii ya shortcut, ah.
Guys, tumeelewana sasa. At least he has clarified all that we had. I told you we're gonna host him today. At least tuone. Because everybody, haiwezi kuwa ati akina Culture Production wanaanza kutrade aje, wana trade nini?
Unajua Mondi vile trading ni ngumu.
Mbaya sana. Kwanza wacha guys, forex. Learning forex itself like this. Ai. Utachoka, wachana nayo.
Trading ni ngumu. And bwana ulize mentor yako leo mwenye ako na site. What is forex? Enda tu muulize what is forex? What happens in such a way that you have a market that is decentralized, haina mtu wa kuicontrol, but watu wana trade. Hiyo market iko wapi? Uone kama anaelewa. They don't understand nothing. Ni site tu unawapea, unawaambia bro, niko na hii site, uenda live, ambia watu wa deposit, wa trade, uonyeshe hivi na hivi na ni hivyo. Hivyo tu. Hakuna kitu ingine wanajua.
Okay, so now let me ask you maybe just before we let you go. So where do you see the future of these trading activities? Kila mtu akona website. What do you see the future in like 5 years?
No, this is dying. That, let me tell you only one thing about scamming. Scamming is never long term. Unajua bro, you can't hide the truth from people for long. Hiyo nayo si wewe unajuanga wizi inakuanga tu na mwisho. Inaitwanga njia ya mwongo ni fupi. So mimi kama mimi wa trading field, I'm out here to tell people the truth. Finally tu hata wewe ulikaa kama ulikaa ukaona yenyewe hii ni wizi. Mimi nimeona hii ni wizi. Everybody is telling us hii ni wizi. It will come to an end. Trading is there, legit trading is there. I'm not campaigning for myself that I'm a legit trader, but legit trading is there, and there is the scamming part of trading. Whichever you wanna do, guys, you practice it out. But the scamming game itaisha.
So kuna tofauti ya broker na influencer.
Broker ni company. Broker, like licensed brokers, these are companies that enable the retail traders to access the forex market, because we retail traders, we cannot access the markets directly. Naelewa? So kuna hizo kampuni zenye zina come on our behalf. Ukideposit pesa, the broker is the one that places the trades on your behalf. There are so many legit brokers like Exness, XM, FBS, Just Markets, FX Pesa. There are many brokers. Influencers ni mtu yeyote tu anaamuka anasema tu sasa to trade, tuunde site. Kama mimi sasa, mimi am an influencer.
Wow. Guys, are we together?
Legit Gani? If you want to confirm, let me tell you guys, for example, binary. If you want to confirm these binary sites running in Kenya are legit, they should have a BCLB number, because that is gambling, not trading. That nisikize msikie guys, let me tell you how to differentiate a legit broker and a fake site. They should have a BCLB number. A gambling site. Mentor wako leo akikuja online akwambie that hii ni site yangu trade, muulize wapi BCLB number yako. You can search that online and confirm yes, the site has a BCLB number to gamble. For a broker to be legit, they should have a CMA license. That is for in case of Kenya. But kama iko Kenya inafaa ikuwe kwa under FSC regulation. Unajua mwezi ya leo hizi ni nini? But sasa all in all,